Wakati nilikuwa mgonjwa hakuna mwenye alinitembelea. Wakati shosho yangu alikufa hawakukuja kwa matanga. Wakati anko yangu alikufa washirika hawakunitembelea. Mpendwa, acha nikwambie siku ya leo, shukuru Mungu, anajua ni kwa nini hayo yote yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo lisikufanye wache kuenda kanisani, uanze kulalamika, kunununika, kusononeka na kuanza kugombana ati sasa umeamua sasa wewe hata hiyo kanisa umewacha, ati nimewaachia hiyo kanisa mimi, hata hamtawahi kuniona tena. Hiyo kanisa hakuna upendo huko, hata ukiteseka hakuna mtu anakuhurumia, hakuna kutembeleana. Wacha nikwambie siku ya leo mpendwa, sisi tunaenda kanisani tumwabudu Mungu, Mungu atusaidie tuingie mbinguni, tusikie neno lake, tubadilishe jinsi tunavyoishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tumwabudu Mungu pamoja, tuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Haleluya. Praise the Lord. Hizi zingine zote, hayo mambo mengine yote ni bonus, kwa sababu sisi tunaenda kanisani ili tupate kushiriki pamoja, tuhimizane katika neno la Mungu, Mungu atusaidie tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa hivyo mtu afai kuacha kuenda church, mtu afai awache kuenda kanisani kwa sababu wakati ulikuwa na shida hakuna mtu alikuja kukutembelea. Wakati ulikuwa uligonjeka hakuna mtu alikutembelea. Wakati ulikuwa uko njaa hakuna mtu alikununulia chakula. Wakati ulikuwa umepitia mengi hakuna mtu alikutumia pesa kwa M-Pesa. Hayo ni usaidizi tu tunapata kutoka kanisani, lakini jambo kuu inayotufanya sisi tuende kanisani ni ya kwamba tupate kuomba pamoja, tumwabudu Mungu pamoja, tushiriki neno la Mungu, atusaidie tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kuna wakati kanisa haina uwezo wa kusaidia kila mmoja. Sisi tunaenda kanisa, tuko wengi, kila mtu ako na shida zake. Kanisa inaweza tu kukusaidia hadi mahali inaweza, na wakati mwingine hata haiwezi kukusaidia kwa sababu haina hilo, hakuna pesa ya kukusaidia. Majukumu yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wewe unakosa kusaidiwa, unaanza kulalamika, na kanisa ilikuwa inataka kukusaidia, ilikuwa inatamani sana ikusaidia, lakini kwa sababu haikukuwa na uwezo wa kukusaidia, kwa sababu kanisa iko na majukumu mengi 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 sana, ati sasa ulikasirika, ukawacha kuenda church, ukaanza kulalamika ukaanza kulalamika, ukaanza kununu. Hallelujah. Praise the Lord, beloved people. Je, ulianza kunununi, eh? Ulianza kugrumble na kukasirika na kusema na kuongea na kusema kila kitu, lakini wewe unafaa ujue ya kwamba kanisani pia kuna watu wako na mashida hata kushinda yako na wanahitaji usaidizi. Kwa hivyo wakati wewe unaacha kuenda church, unaacha kuenda kanisani kwa sababu ya matatizo uliyokumbana nayo na hukusaidiwa jinsi ulivyotaka ama hukupata usaidizi wowote, kwa sababu kanisa haikukuwa na uwezo wa kukusaidia katika wakati huo, unakasirika, unawacha kuenda church. Hata wengine wanawacha, wanasema sasa hata mimi sitaki kuokoka. Ati sasa umeamua hutaki kuenda mbinguni kwa sababu haukusaidiwa wakati ulikuwa na shida. Na wacha nikwambie mpendwa, kwa nini uache wokovu tu kwa sababu haukusaidiwa, alafu uende uteseke jehanamu milele na milele? Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wa thamani. Haleluya, praise the Lord.
Utukufu kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.